Vipi ndugu yangu? Utokapo kuna usalama kweli? Alafu upo kitumbo wazi, majani majani. Isitoshe, Pashambe ni mtu mzima. Unatembeaje hivyo barabarani rafiki yangu? Upo sawa kweli? Pashambe, naongea na wewe, upo sawa?
Nisikilize. Kila mtu ana mipango yake katika maisha. Hakuna mipango ya kufuatiliana. Na ukitaka kujua kama akili zangu ziko timamu au wewe akili zako ziko timamu, subiri nifike nyumbani, ndio atajulikana nani mwenye akili. Ene kuheshimu, muheshimu. Kwa kifupi, heshimu heshima. Ukiendelea kunifuatilia mimi nitakuja kukufanya
Sasa mimi kosa langu liko wapi tena? Ukuuliza kama uko kwema, upo sawa au kosa langu mimi lipi? Yaani mke wangu, leo ndo nimeamini Pashambe hana akili. Na yule bwana kama ana akili, basi kuna miezi ikifika hayuko sawa.
Kwa nini unasema hivyo?
Nimekutana naye barabarani. Uji ni mtu ambaye kapagawa. Yupo kitumbo wazi, majani, hata njia yenyewe aliyotokea ni ya hovyo kabisa, haieleweki. Mtu kama huyo unaweza kusema ana akili?
Kwa mume wangu kukaa kote hapa, hujui Pashambe ni mtu aina gani? Na wala hujawahi kusikia tetesi zake kuhusu Pashambe?
Ana nini?
Mume wangu, mimi ninachokuomba sio baadaye, yani sasa hivi, nyanyuka ukamwombe Pashambe msamaha. Baba, kamuombe Pashambe msamaha. Narudia tena mume wangu, kamuombe msamaha.
Niache kazi zangu hapa ninyanyuke, yani niende kamwombe msamaha yule chizi. Unamwona yule mtu kapagawa, yupo kitumbo wazi. Unaweza kutoka wewe njiani ukatembea kitumbo wazi. Ni mtu mzima na madevu yake kabisa. Ah, huo ujinga sifanyi.
Nadhani narudia tena, nenda kamuombe msamaha. Yule ni Pashambe baba, yule ni Pashambe. Unavyosikia Pashambe, Pashambe, yule ni Pashambe. Kwa usalama wako tu, nakuhitaji sana baba. Hebu nenda kamuombe msamaha. Wala huwezi ukaambia wewe ni mjinga, ila mimi ninachokuomba, nenda kamuombe msamaha.
Ah, usinitishe bana. Usinitishe. Siendi. Yaani mimi ashika zangu hapa nikamwombe msamaha Pashambe. Huo puzi sifanyi. Wanaomuogopa Pashambe ni hao hao, sio mimi.
Sawa. Mimi yangu macho tu na masikio.
Na mdomo uongee ukiona hiyo siku. So pua sina macho yako yote. Yaani ongea kabisa siku kuna mimi natoka hapa kwenda kumwomba msamaha yule babu.
Kaka, nimekwambia usiende, unaenda wapi lakini bwana unielewe.
Sister, naomba uniache, naomba uniache.
Nimekwambia usiende, nisikilize basi.
Sister, naomba uniache. Mbona katika maamuzi yangu unapenda kunipinga sana? Unajua kanichukulia mikolo unajua. Alafu mimi sio kolo. Kila maamuzi ambayo unahitaji kuyafanya unachukulia chicken yani.
Urondo, nisikilize. So lazima mtu akikutupia jiwe na wewe utupe, utavunjwa kidevu jamani eh. Uanze kuwa kilema kabla ya umri kuzaa kwenye ujaza. Eh? Urondo, nisikilize, mimi nakutegemea humu ndani eh. Mboga mboga hivi ndagala ni wewe unzanira. Eh? Ukienda kwa ukavunjwa nani hizo nani. Hivi kwa nini unajali? Yani una nywele nyingi lakini
Wewe sister unachukulia kolo. Alafu unachukua mimi, unachukua mimi chicken yani. Oa, mimi sikumbiso sura ya Batman ambao. Alafu sienda fyaga ushuzi hata siku moja mtu akinya na mchamba.
Urondo! Ibi vyana vya vyawe bihagaze ntivyumva. We Urondo! Ya baba wenda gowe. Maana fasha iryo vu.
Niwaulize.
Hivi toka mwanze kuishi pamoja mshawahi kugombana?
Sisi mbona hatuna tatizo? Sisi tupo sawa kabisa. Eti tuna tatizo?
Kama mko sawa sishangai kutokana na kitu ambacho mimi nimekifanya. Na kama mtu akiendelea kugombana na mwenzie au kama kuna kuwa na utofauti, yani nyie wote nitawafanya
Mbona unachukuliaje kwanza leo? Unachukuliaje wewe? Kiniona kama shengenge mwimba taarabu, mambo ipo huku. Oya mimi sikombiso sura bati mani ambao. Afu muda wote kitaka kunya mimi nakunya tu afu nakuchamba. Ah, tamba kama ulivyokuwa unatamba. Afu mimi uchawi kwa msela unajua. Uchawi kwa msela unajua. Uchawi kwa msela awe. Huyo anabwata kumbe anacheka. Uchawi kwa msela uendi wewe. Afu unachukua chicken. Afu unachukua mimi mnyonge. Oh, mimi sio mnyonge. Mimi ndo sikombiso, sura bati, mani ambao. Ah, tamba sasa. Upo na wanawake wenzako hapo. Tamba sasa kama ulivyokuwa unatamba wewe. Huyu vipi nyewe? Washikaji huyu vipi huyu? Sasa mbona unajampa? Mbona jampa? Tuje tukuchamba. Ah, kuruma kama ulivyokuwa unakuruma. Kuja mjengoni kwako afu natamba. Kuruma, kuruma, kuruma. Auongee. Sasa mimi nataka nikuonyeshe show. Mimi nataka nini? Nikuonyeshe show. Nimekwambia mimi ndo sikombiso, sura bati, maani ambao. Afu muda wote nikitaka kunya na kunya. Sasa ngoja ninye. Please, brother, naomba nisamehe. Brother, naomba nisamehe. Naomba nisamehe brother.
Wewe mjuaje?
Ah, amna, mimi sio mjuaji brother, mbwembwe tu, naomba nisamehe. Mbwembwe tu brother.
Sasa sikiliza. Mimi nina roho mbaya. Afu mimi katili. Ila tu umechelewa kunisoma. Wako wezio na Kambagala kwa Dumbalume, wananijua vizuri. Kuna Mdesi bodaboda, afu kuna Benzema au Baba Asha anafanya kazi bandari. Nilichomfanya mpaka leo anajuta. Kipara hiki hapa, piga panga.
Amna brother.
Kipara hiki hapa, piga panga.
Amna.
Mume wangu vipi?
Yaani sielewi mwili wangu. Kuna vitu vinanitembea sana. Nateseka mimi. Mke wangu nakufa mimi. Ah.
Ah, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Nahisi vitu vinanitembea mwilini.
Mume wangu, tatizo ni mbishi sana. Unaona sasa kinachokutokea? Huyu itakuwa ni Pashambe tu. Mimi Pashambe namjua. Wewe unakuwa kama mgeni wa eneo hili, kama Pashambe humjui mambo yake. Nilikwambia ukamwombe msamaha ukakataa. Unaona alichokufanyia sasa?
Mke wangu nahisi hivyo.
Ndio hivyo hivyo mume wangu. Mimi Pashambe namjua na stori zake zote zinajulikana. Kwa maana nilikwambia ukamwombe msamaha mume wangu. Kwani ungemwomba msamaha ungepata nini au ungekosa nini wewe? Basi pole. Mume wangu. Mimi naona hapa msaada mkubwa ni kwenda kwa Pashambe. Mimi ngoja niende kwa Pashambe nikamwombe msamaha. Sawa baba?
Fanya hivyo mke wangu, nateseka sana.
Sawa mume wangu, utakaa tu sawa sawa. Basi pole, usiugulie sana mume wangu. Basi pole pole. Mimi Pashambe huyo.
Makise kazi hayirukanga. Nomba koziki yani umuhungu bagabo jewe ndago umwana ntiyumva niho wogamba maki. Urakoze mana ziyali neza ndobovunye ukuguru jewe ngirante. Asante Mungu jamani. Sasa anakimbia au amefanya nini? Si cha kushukuru tu amerudi salama jamani. Huyu mtoto mimi nimeyaona kwa kweli.
Bora nilivyokuona. Kakako yupo?
Dadangu, bila hata salamu. Ah, hatufanyi hivyo dadangu, usifanye hivyo.
Samahani kaka yangu, nimevurugwa sana. Naomba unisamehe bure tu. Vipi lakini yupo nyumbani?
Nadhani kakangu sasa hivi atakuwa wapi muda huu? Yupo na wake zake amekaa.
Ah, nina shida naye sana. Naomba tu mimi niende nikaonane naye.
Tulia. Kakangu huwa anaga kabisa desturi ya kuonana na watu. Kwa hiyo kama kuna shida nyingine yoyote ambayo inamhusu, ni vyema ukaniambia mimi.
Hapana kakaangu, shida nilokuwa nayo inabidi nionane naye yeye mwenyewe, sio ya kumwagiza mtu. Samahani sana, ni jambo la heri tu wala sio la shari.
Basa, maana mwenyewe pia ameniagiza kwenda kuchimba dawa. Nahisi nitakukuta.
Haya kakaangu, asante.
Sio bahati mbaya kupita hapa. Maana kaka kuna kitu aliniagiza kwenda kuchimba dawa, ila pia huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Kaka ameniambia kwamba kuna jambo mlikuwa mnalizungumza. Sasa anataka kujua ile jambo linawezekana au haliwezekani.
Haliwezekani, siwezi kuishi wake wenza.
Ndoa za mitara haimaanishi kwamba utakuwa unanyanyasika. Au ndoa za mitara haimaanishi kwamba ukifika pale utakuwa maskini. Utaishi katika maisha yako yale yale ya furaha na amani na wanawake wenzako. Kwa ni jambo tu la wewe kumkubalia. Alafu wewe unakubali kabisa kuishi katika maisha haya? Wewe ujione ulivyochakaa, eh? Mkubalie kakaangu. Niamini kwenye hilo. Utaishi katika maisha mazuri kabisa.
Labda niseme hivi, aachane na hao wanawake, aje anioe mimi, na kama hawezi kuachana nao, basi ni bora niishi peke yangu. Naweza ukamwambia hivyo.
Sawa. Sasa nikwambie kitu kimoja. Maamuzi ni yako. Sawa. Chagua jambo sahihi ambalo lipo katika kichwa chako. Sio, unaelewa vizuri? Kwa hiyo kazi ni kwako. Ila nikwambie tu ukweli. Ukiishi na kakaangu, hutokuja kujutia katika maisha yako. Kwa sababu ni mume bora. Kwa akili kichwani kwako.
Kwelukia, hivi wewe umemuelewa mume wetu alichokizungumza?
Nimemwelewa. Tena nimemwelewa vizuri. Au kuna baya lipi pale?
Vya kawaida vile?
Hey, au unaona kuna tofauti gani?
Yaani ni kawaida kusema kwamba kuna kitu ametufanyia ndio maana hatugombani?
Jamani, kawaida tu. Yaani ni vile jinsi tunapendana, labda ndio maana akaamua kuongea vile, lakini hamna chengine chochote.
Wewe itakuwa hujamuelewa. Yule kuna kitu amekimaanisha. Yaani kuna kitu naona kabisa amekimaanisha. Na yaani kwa jinsi ninavyoona na kazi anazozifanya hizi za kutibia watu, kuna kitu ametufanyia sisi ili mradi tusigombane.
Wewe hawezi kutufanyia chochote. Ni vile tu kaamua kuongea, labda kaona tuna upendo, tunapendana. Kaamua tu kuongea, atatufanyia nini sasa?
Lakini mimi nina wasiwasi Rukia. Yaani neno alilolitamka lina uzito unajua eh?
Yaani lina uzito, limebeba uzito kiasi kwamba ukilifikiria lile kuna kitu kakimaanisha.
Hapana, usimfikirie hivyo. Hawezi kutufanyia chochote.
Sawa bwana, kama wewe unaona ni jambo la kawaida, lakini kwangu mimi nitaendelea kulifikiria. Yaani nitalidodosa mpaka nijue. Yaani ni lazima nitalidodosa tu mpaka nijue kwa nini kaongea vile na amemaanisha nini. We kama unaendelea kusema kwamba ni kawaida, sawa, hilo ni juu yako, lakini kwangu mimi bado nina wasiwasi. Naona kabisa kuna jambo kalifanya.
Hata ukidodosa hawezi kujua kitu chochote. Atatufanyia nini? Yule ni mume wetu. Hawezi kutufanyia chochote.
Sawa bwana, si ngoja tuondoke, maana mtu mwenyewe yule. Aka.
Hebu nipe kwanza hizo dawa. Nataka nikuulize tena kitu kingine. Vipi, ulipita sehemu ambayo nilikuagiza?
Nimepita na ule mtu kweli nimekutana naye kabisa, ila kwa majibu alionipa inaonekana kabisa hajaliafiki lile jambo.
Sawa, nisikilize. Kuna jambo nataka nifanye. Kuna dawa nitakupa. Hiyo dawa ambayo nitakupa, nataka ukifika kwake pale, kama hutomkuta, natakiwa uchimbe pale katikati ya mlango, alafu unaifukia. Ukifanya hivyo, kila kitu kitaenda sawa.
Basi sawa, haina shida, ila kuna changamoto moja naona kama sijielewa hapa. Wakati natokea kwenda kuchimba hiyo dawa, narudi hivi hapa nyumbani, mashemeji zangu sijawaona kabisa. Sijajua kuna shida gani.
Kwa kitu kinanichanganya. Yaani mimi mwenyewe naumiza kichwa kuwaza iko kitu. Ila haina shida kwa sababu wanawake wapo wengi, umeelewa eh? Maana nilikuwa natumia kiroba hiki kimoja ndani ya wiki. Ina maana kama hao hawapo, inawezekana nikatumia kiroba kimoja kwa mwezi huu mmoja. Kwa hiyo kuondoka kwao sio shida. Na siwezi kujua mazungumzo gani yamefanyika kati yao mpaka wameondoka.
Sawa, nimekuelewa, lakini pia unalijua kabisa uwepo wao hapa nyumbani ulikuwa unaleta furaha kwetu. Sasa hivi wameondoka, kwa kidogo inakuwa inaleta kama changamoto, hawapo.
Sijali. Acha mimi nikaendelee majukumu mengine kwanza.
Basi sawa, haina shida.
Nakusalimia Pashambe.
Wewe sema kilichokuleta.
Pashambe, samahani. Kilichonileta hapa ni mume wangu. Mume wangu anaumwa sana na anahitaji msaada wako. Yaani hayupo sawa kabisa. Yaani hata kule kumwacha kuja hapa ni basi tu, lakini sijui hata yukoje huko mpaka kwa muda uliomwacha.
Naomba msaada wako Pashambe.
Mi Mungu ndio nilompa ugonjwa?
Hapana, sina maana hiyo. Yaani kilichonifanya nije huku kwa sababu aliniambia kwamba mlipishana kauli, alafu unakuja kukuta ana hali ile. Ni mawazo yangu tu akaniambia moja kwa moja nije nionane na wewe. Kwa Pashambe, sisi ni binadamu, kupishana kauli ni kawaida. Hata vikombe tu kabatini vinagongana. Kwa hiyo naomba, niko hapa kwa kumwombea mume wangu msamaha.
Nikusaidie nini?
Naomba unisaidie mume wangu awe sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Nilitamani kama tuondoke wote.
Nitakuja mimi mwenyewe.
Sawa. Ila hayupo sawa kabisa.
Mama, usiniforce mimi. Na ukifanya masiala mimi sitokuja sasa.
Sijajua utakuja saa ngapi.
Nitakuja saa ngapi vipi? Nitakuja kwa muda wangu ambao mimi nauhitaji.
Aya kaka. Aya, nenda. Vipi?
Ulienda wapi?
Nilikuwa tu hapo nyuma, sikuwa hata mbali.
Weziwa kwa?
Mimi sijui kwa wapi kwa sababu nilikuwa mwenyewe, sikuwa nao.
Nilikuwa mnaniongelea nini?
Kukuongelea? Hapana, hatujakuongelea. Na kwa nini sisi tukuongelee?
Kama mjaniongelea ni sawa. Ila sasa kama mmeniongelea ni shida. Kwa sababu nikiingia ndani nikifanya mambo yangu mimi najua. Kwa sababu kila kitu ambacho mimi nakihisi ni kitu ambacho kishatokea au kinaweza kikatokea.
Sawa mume wangu.
Umefika saa ngapi?
Hiyo haikuhusu. Wewe si umeniita nikusaidie?
Basi naomba umsaidie mume wangu, kama unavyomwona anateseka sana.
Mgonjwa anajisikia wapi vibaya?
Anashika sana hapa, analalamika hapa ndipo anamuuma. Naomba msaidie mume wangu. Pashambe, mbona amenyamaza?
Ashakufa wewe.
Pashambe, usiseme hivyo, mume wangu hajafa. Nimekuita unisaidie mume wangu anyanyuke. Sio kufa baba. Mume wangu, amka nione.
Pashambe, mimi unavyoniona sina baba, sina mama, kote hapa sina kaka wala dada. Wewe ndio tegemezi langu Pashambe, usinifanyie hivyo. Wewe ndio kila kitu kwangu mimi. Nitakuwa mgeni wa nani mimi Pashambe? Pashambe, naomba uniangalie. Hata watoto hatuna. Naomba usifanye hivyo. Huyu ndo baba yangu wa duniani alobaki Pashambe. Huyu ndo kila kitu kwangu. Huyu ndo alikuwa ananifuta machozi. Alafu aliniambia atanilinda. Baba, umesahau kwamba uliniambia utanilinda? Mbona unaondoka? Utaniacha na nani baba? Utaniacha na nani mimi jamani?
Nisikilize.
Nakusikiliza baba.
Mimi mara nyingi huwa natoa malazi, natibu, ila kuna muda naamua kutibua. Kwa dharau za mumeo, mimi nimeamua kutibua, sio kutibu. Huyu kashafariki, na kama nilivyokuambia, hapo ndo uwezo wangu ulipoishia.
Pashambe, naomba mbadilishie adhabu. Hii adhabu kubwa sana hii ya Pashambe. Baba, nikwambia ukaombe msamaha ukakataa. Kwani unafikiri baba kuna kaburi la mjinga? Hamna. Ungeenda kuomba msamaha mume wangu, wala usingeniacha peke yangu. Hebu amka, amka unione niko peke yangu. Hakuna jirani wala ndugu, niko peke yangu. Ah, jamani, mimi wenzenu nimeumbuka mimi. Yaani nimeumbuka mimi wenzenu. Mume wangu mwenzenu mimi. Kipenzi changu mimi mwenzenu. Ah, baba yangu mimi. Ah, mtetezi wangu mimi. Sasa mimi nafanyaje jamani? Pashambe, hoja ubadilishe adhabu. Badilisha adhabu Pashambe, adhabu imenizidi umri Pashambe. Ah! Bora nilivyokuona. Kwani nyie ni nani? Nyie ni nani mnasababisha watu walie tu? Na mnajisikiaje mtu anapopata maumivu kwa ajili yenu labda? Mnajua mnipa wakati mgumu kiasi gani? Mnajua maisha ninayoishi mimi sasa hivi? Sina amani. Sina raha. Nimekuwa mtu wa kulia peke yangu sababu yenu. Nyie ni nani mnaojidai ni Mungu wa dunia nyie? Mnajidai nyie ndio kila kitu. Mmemuua mume wangu. Huyo kakako akamuua mume wangu, kapata kitu gani labda? Zaidi ya kunitia mimi umaskini. Sina ndugu, sina jamaa, sina mtoto. Lakini kanitia umaskini. Ukiuliza ni Mungu wa duniani, si ndio? Ukiuliza yeye anachotaka tu anafanya. Si ndio manake? Hakuna anayemweza. Naongea na wewe maana wote ndio nyie nyie. Na hayo malipo mtalipwa hapa hapa duniani naambia.
Sikiza kitu kimoja wewe mjane. Wakati mume wako anagombana na kakaangu mimi sikuwepo. Lakini pia wakati wewe unagombana na kakaangu mimi pia sikuwepo. Kwa nashangaa unavyoniingiza kwenye kesi zangu. Nashindwa kukuelewa. Alafu pia isitoshe, kakaangu huwa hana hulka kabisa kugombana na mtu yote hapa mtaani. Hana tabia yoyote ya kugombana na mtu yote hapa mtaani. Ila wewe na huyo mume wako ndio mnayemfanya kakaangu awe hivi, na atawaonyesha. Na bado ataendelea kuwaonyesha. Kingine, hizi taarifa umezileta kishari na mimi nitazipokea kishari na nitazipeleka kishari hivyo hivyo. Na zitapokelewa kishari, na kitakachokukuta mimi sipo.
Nani sasa?
Shoga yangu, Da Sharifa amefiwa na mume wake, lakini kile kifo ni cha kutatanisha, sio cha kupangwa na Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, ila mimi nina wasiwasi na ule mzee.
Mzee gani huyo?
Kuna mzee fulani hivi chembamba chembamba hivi cheusi, kina upara, afu kina uchebe fulani hivi wa mchongo. Unajua anakaa mitaa gani? Kule juu kwenye Mwembe Ng'ongo kule tunapoendaga, kwa chini kuna vijumba fulani vimechakachaka, ndo anakaa hapo huyo mzee. Huyo mzee hatari shoga yangu. Oh, mwenyewe namuogopa. Yaani nikimwona yule nabadilisha njia. Nasikia walipishana kauli juzi kati hapa shoga yangu.
Basi haina shida, inabidi twende tukamsaidie kazi dada yetu.
Ni kweli itabidi twende tukampe pole, tukamsaidie saidie vikazi, si unajua tena shoga yangu. Maana leo yeye kesho sisi.
Sawa, nimekuelewa. Haya, twende.
Ila sasa tukifika pale midomo yetu maana
Wewe. Rudi hapa. Nataka nikwambie kitu au nikuulize. Hebu ongea kila kitu kile ambacho uliongea kwa mdogo wangu. Nataka nikusikie kwa masikio yangu. Afu tukiwa tunatazamana kama hivi.
Pashambe, ni mambo gani unaoniambia haya? Mbona una huruma? Pashambe, unajua mimi naumia kiasi gani? Unajua umenipa mzigo wa design gani? Pashambe, na mimi ni binadamu. Tena nina moyo. Mbona unanifanyia mambo ya ajabu kiasi hicho? Alafu unasema niongee kitu gani ambacho ukijui? Hebu kuwa na chembe ya huruma japo dakika moja. Au vaa kiatu ulichovaa mimi uone jinsi kama kitakubana au kitakupwaya. Wewe ni binadamu gani usiokuwa na huruma? Umemkata mume wangu kama mshumaa umepulizwa na upepo. Hata huruma huna. Hata huruma huna, hata chembe. Ni binadamu aina gani? Eti unaniambia nirudie maneno niliongea na mdogo wako. Hivyo ulivyosikia ndivyo nilivyoyaongea Pashambe. Nishachoka na mimi sasa.
Hebu sikiliza nikwambie. Mpaka sasa hivi imani yako inakutuma mumeo kafa kwa mipango ya Mungu au kafa mimi nimesababisha?
Wewe ndio sababu. Tena usiniulize maswali ya kipumbavu na ya kijinga. Wewe ndio chanzo cha kufa kwa mume wangu. Wewe ndio umemuua mume wangu tena mbele ya macho yangu. Yaani unamuua mume wangu mbele ya mambori ya macho yangu, hapo sasa unaniambia nani kifo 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 kifo. Mbona unaongea utumbo? Pashambe, nimekuchoka. Kila sehemu Pashambe, Pashambe, Pashambe ndio nani? Fanya unachojisikia. Nioe basi.
Mimi Israeli mtoa roho zakal mauti nalo mbaya mikatili, ila tu umeshindwa kunisoma. Sasa nataka nikwambie ili uamini kweli mimi ndo nimefanya hivyo. Mwili si bado hujazikwa marehemu. Ukirudi nyumbani ukiukuta huo mwili wa mumeo, basi niite mbwa.
Pashambe, unasemaje?
Nimesema ulivyonisikia.
Mwili wa mume wangu nimeuacha nyumbani Pashambe. Pashambe.
Nye. Ah, njoo. Naenda wapi?
tunaenda hapo msibani.
Msibani? Nani kafa?
Mume wake Da Sharifa?
Mna udugu naye?
Hapana.
Ila mna uchungu sana na kifo chake.
Hapana, tunaenda kumsaidia vijikazikazi vidogo.
Kwanza hii njia, mmeona hii njia hii? Hii njia hii marufuku kupita pita, iko cha kwanza. Afu cha pili, sihitaji mtu yoyote kati yenu akaenda kwenye huo msiba. Nyie hayawahusu. Si tunaelewana vizuri? Na kama nikisikia mmepita njia nyingine tofauti na hii, mmeenda kwenye huo msiba, jamani, mimi nina roho mbaya, mimi katili, ila tu mnashindwa kunisoma. Na kawaida yangu mtu akiweza kunikera mpaka nikakereka, yani lazima nimfanyie Nikinusa, nikitupa, ujue chafu hiyo. Rudini. Angalia tena wewe, yani miguu imepauka.
Nyie vipi? Mbona mna haraka hivyo?
Tulipotoka hata sio kwema.
Sio kwema? Na maana gani sio kwema?
Wakati tupo njiani tunaelekea nyumbani kwa Dasharifa amefiwa na mume wake. Tumekutana na Pashambe. Yaani huwezi amini ametuzuia kwenda kwenye msiba.
Hivi nyie mna akili kweli nyie? Huyo Pashambe ni nani kwenye huo msiba mpaka wazuie kwenda?
Hivyo unamjua Pashambe vizuri au unamsikia sikia? Sasa kama wewe kweli mwanamke umejikamilisha, pita ile njia, alafu utakachokutana nacho utakuja kuhadisia. Nenda.
Hivi nyie mna matatizo ya akili sana eh? Au mnajisikia kule mnachokiongea kweli? Hebu acheni utoto wenu. Geuzeni njia tuondoke kwenye msiba.
Kila kitu alichokisema ni kitu sahihi kabisa. Inabidi tuende kwenye msiba, maana yule pale ni kama dada yetu. Leo yeye, kesho sisi. Isipokuwa inabidi tubadilishe njia. Tusipite njia ile ile ambayo tulipita mara kwanza.
Sawa.
Vipi, tuondoke?
Hapana, siwezi kwenda huko. Nendeni.
Hey, tuondo wewe.
Hapana.
Ndugu yangu yuko sawa kweli huyo?
Mimi hata simuelewi. Hebu twende bana.
Niambieni, mabinti ambaye sio wasikivu, mafedhuli, majeuri, laana kibao zimewajaa. Sasa laana zenu zitawaponza. Mnaelekea wapi?
Tunaelekea msibani.
Msibani. Kafa nani?
Mume wa rafiki yetu.
Mume
wa rafiki yetu.
Mna uchungu zaidi.
Eh.
Sasa mbona wewe unaitikia, wewe unakataa? Kuna mtu wote anajua ugonjwa wa fistula? Ama hujui? Ah, sawa. Basi nilikuwa naomba tuongozane wote msibani kwa sababu na mimi nina uchungu. Ila mwisho wa siku nitakuonesha nini maana ya fistula. Twende. Haya. Twendeni sasa msibani.
Basi tuende.
Nini? Eh?
Sikilizeni, hapa yenyewe kutumia nguvu nimewaheshimu tu, ila nina uwezo wa kupotea na nyinyi kama upepo. Twende. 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 Niambie binti ambaye sio msikivu, binti unaambiwa kitu afu unashindwa kusikiliza, ni mtu ambaye unatanua tu mdomo wako muda wote kupita mitaani kutangaza habari ya msiba. Je, umeamini kama mimi Mungu mtu? Na umeamini kama kifo cha mumeo sio halali?
Pashambe, mimi najua hapa umekuja kunikejeli tu. Najua umekuja kunisanifu tu Pashambe. Ila mimi najua kwamba wewe ni Mungu mtu kweli. Pashambe, unajua. Pashambe, wewe unaweza. Pashambe, wewe fundi. Tena fundi wa mafundi. Pashambe, yale uliyoongea ni ya kweli. Nimekuja nyumbani mume wangu hayupo. Hivyo Pashambe, nikiwaita wale walionisaidia kumnyanyua kumuingiza ndani, hata akiniuliza yuko wapi na wajibu nini mimi? Ametoka, tumemzika, wamemchukua, au nitajibu nini? Nitajibu nini jamii? Nitawajibu nini hata majirani zangu na marafiki zangu? Pashambe, nakupigia magoti baba yangu, nakuomba. Pashambe, hata jina la kukuita silijui ambalo litaendana na wewe. Wewe ni mkubwa wa wakubwa Pashambe. Wewe ni jeshi la majeshi Pashambe, nakuomba nirudishe mume wangu akiwa hai baba. Mume wangu namuhitaji sana baba. Si eti amrudishe. Unaona wameniombea.
Sawa, mimi nimekuelewa na nimekubali nikusamehe, na mumeo atarudi.
Sawa kaka.
Ila atavyorudi usishangae. Pia napenda sana mtu anapokuwa mnyonge na akikiri, kwa sababu mimi napenda kuitwa Mungu mtu, na kauli yako imethibitisha mimi Mungu mtu. Basi nimekusamehe, kila kitu kitaenda sawa.
Haya kaka, naomba unisamehe tu yote yaliyopita.
Haya, muda wote utajisikia kuja, wewe njoo.
Nije nyumbani kwako? Nije sasa hivi?
Muda wowote.
Na nyie mna sapoti kitu ambacho akiwahusu, endeleeni kusapoti, ila sijui kama mtaimaliza siku ya leo.
Pole sana dada yetu na msiba, maana wakati tupo njiani tunakuja kwenye msiba wa mume wako tulikutana na Pashambe, maneno aliyotuambia.
Na hii sio mara ya kwanza. Mara ya kwanza nilikuwa mimi na Aisha. Akatuzuia kuja kwenye huu msiba, lakini sisi kwa sababu tunakupenda, nikamwambia ushoga wangu twende. Lakini hata wewe pia umeona hapa, tumekuja kwenye msiba na maneno ndo kama haya alituambia, kesho hatuwezi kufika. Kwa hiyo sisi hapa sio wakaaji. Ni bora tu tuende, maana sisi akatukuta makubwa.
Aya, wala msijali kuhusu mimi. Najua sana kwamba mnatamani kuwa na mimi muda wote, lakini kutokana na huyo mlokuja naye ndio maana mmeshindwa. Kwa hiyo ondoeni shaka tu, tupo pamoja.
Kweli kabisa. Basi sisi ngoja tupite hivi, maana yeye ameshaondoka huko. Sisi ngoja tuondoke nyumbani kwetu.
Aya, karibuni sana.
Haya, kweli.
Haya, kwa heri.
Sitaki kuamini kwamba kaka yako kawaacha wanawake watatu kwa wakati mmoja. Kuna kitu gani kinaendelea? Hata kama kweli wamemuuzi, ndo awaache wanawake watatu kwa wakati mmoja? Sio kwamba nawatetea. Mimi mwenyewe sitaki kukaa na wanawake wengi nyumba moja. Lakini kwa nini kaka yako awaache wanawake wote kwa mpigo? Hapa kuna kitu hakipo sawa, sio bure. Kuna kitu kaka yako kafanya.
Sio nikwambie kitu kimoja shemeji. Nasi kakaangu hujamfahamu vizuri. Yaani kakaangu jambo linaweza likawa dogo tu, ila atakalifanya liwe kubwa. Yaani swala linaweza likawa dogo tu la kuelekeza wake zake, lakini anaweza akawafokea, akaongea. Na nashindwa kuelewa ni kwa nini kafukuza wake zake wote watatu. Kwa hiyo ananiacha njia panda mpaka mimi yani.
Wewe utakuwa unajua ukweli wote, kwa sababu mimi niliondoka na nyinyi ndo mlibaki hapa. Kwa hiyo wewe kuna vitu unajua.
Unavyoniambia mimi nafahamu na kuona nikosea shemeji. Sifahamu chochote. Alafu pia mimi na kakaangu kuna mipaka. Yaani kuna sehemu ambazo mimi siwezi kabisa nikamuingilia. Kwa hiyo nashindwa kuelewa na kujibu nini kwa hilo.
Sasa hizi
Salama.
samahani, mume wake nimemkuta?
Mume wangu hayupo, ametoka.
Sijajua kaenda mbali au yupo maeneo haya haya.
Kwa kweli sijui kama yuko mbali au yupo karibu. Ila kama una shida unaweza tu kunielezea mimi. Akija mwenyewe nitamfikishia ujumbe.
Ni kweli dada, nina shida, lakini shida yangu namhitaji mume wako, kwa sababu nilishaonana naye na tulishaongea na akaniambia muda wote nije hapa nyumbani. Kwa hiyo sidhani kwamba itafaa kuacha ujumbe, itabidi tu nikae nimsubirie arudi, kwa sababu nina shida naye sana sana sana. Kwa hiyo naombeni niendelee kukaa nimsubirie.
Sawa. Hichi tulichokuwa tunakiongea hapa hakijaisha bado. Kwa sasa hivi tutakiacha, tutaendelea baadaye. Sasa tuendelee tu na mambo mengine.
Haya sawa.
Mmeshafika? Na mbona mmefikia hapa nje? Hivi unafikiri majirani na watu wengine wakiwaona mimi watanichukuliaje?
Yaani hapa hawezi kutuona mtu yoyote yule, hata awe nani. Wewe mwenyewe umebahatika kutuona kwa sababu hii kazi inakuhusu wewe.
Sawa. Naomba basi mrudishe katika hali yake kwa sababu ukimwacha hivyo mimi sitoweza kukaa naye.
Unanipangia au nimekwambia nimemaliza kazi? Nitasusa na nitaondoka.
Usifanye hivyo.
Au niondoke? Niondoke ufanye mwenyewe kazi?
Nilikuwa nasema tu samahani.
Basi niache nimalize jambo langu.
Sawa.
Bila hivyo nitakuachia umzoga wako.
Usifanye hivyo.
Asante. Mume wangu. Asante Pashambe. Mume wangu unaniona? Jamani.
Unaniona eh? Sasa jeuri ndio zilikuponza wewe. Kwa hiyo kikubwa zaidi natakiwa mpunguze mdomo mdomo. Kuna watu hawana masiara na hawataki dharau. Mimi mmoja wapo.
Mume wangu umemsikia kaka Pashambe?
Eh.
Asante, karibu tena.
Uko sawa?